Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki popote pale ulipo, karibu katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha Kumekucha. Hapa tunapata udondozi kujua namna ambavyo vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyotufikia katika meza yetu ya Kumekucha asubuhi leo, namna ambavyo vimeandika kipaumbele kwa namna tofauti tofauti. Mtazamaji wa ITV, utakuwa nami Richard Steven, lakini pia kwa upande wa pili atakayetuendeshea zoezi hili zima la uchambuzi wa vichwa hivi vya magazeti kuanzia katika kurasa za mbele mpaka kurasa za nyuma ni mwenzangu Jacqueline Slim. Jacqueline Slim, salama sio za kwako?
Habari ya asubuhi. Mimi niko vizuri na naona pia uko vizuri.
Na hakika kubwa zaidi ambalo limepewa uzito katika vichwa vya magazeti katika siku ya leo Jumamosi Oktoba 5 mwaka 2019 ni lipi zaidi?
Zoezi la kucharazwa viboko watoto.
Naam.
Sasa kama mtu alikuwa hajaona vile viboko ama hajajua nani kacharaza, lakini ndio ambalo limejitokeza hapa na rais amebariki.
Naam, shukrani sana.
Asante sana. Mtazamaji, karibu sasa katika udondozi wa magazeti, tukianza na gazeti hili la Nipashe ikiwa ni Jumamosi ya Oktoba 5 mwaka 2019. Langu jina ni Jacqueline Slim. Karibu tutizame kwa pamoja yale ambayo yameandikwa katika magazeti asubuhi ya leo. Nipashe mwanga wa jamii, JPM abariki bakora za RC ni kwa kuwacharaza wanafunzi watukutu waagiza waliohusika wafukuzwe shule. Ni taarifa katika ukurasa wa pili, na kama ndo kwanza unakutana na taarifa hii ni vizuri ukapata nakala yako kujua wanafunzi hao walifanya nini na kwa nini. Mkuu wa mkoa ahamasisha maandamano ujenzi mitaro, taarifa katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Katika upande wa vidokezo, mwili wa mwanafunzi wenye deni la shilingi milioni 29 hospitalini waruhusiwa, ni habari katika ukurasa wa tatu gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Lugola atumbua vigogo polisi, taarifa katika ukurasa wa tatu. Ndivyo ambavyo limeandika. Mwili wa mwongozaji wa watalii waopolewa, taarifa katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Lakini watuhumiwa 50 wajitokeza kulipa wasamehewa makosa, ni taarifa katika ukurasa wa tatu. Waziri apiga stop ujenzi wa viwanda makazi ya watu, ndivyo ambavyo gazeti limeweza kuandika habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, mtazamaji, likionekana hivi. Gazeti la Habari Leo, gazeti hili limeweza kuandika taarifa zake. JPM atema cheche viboko vya RC ikawe kwa mkato, lakini akamalizia na Ebola. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili, na taarifa hii kwa undani wake unaweza ukaipata katika ukurasa wa pili. Lakini taarifa nyingine, kigogo TAKUKURU mwenye mashtaka 40 amvimbia DPP, ndivyo ambavyo limeandika gazeti katika ukurasa wake wa pili asubuhi ya leo. Lakini Majaliwa amtemesha posho mhasibu aliyejilipa bila kusafiri, ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kuandika katika ukurasa wake wa tatu. Katika upande wa habari picha, yuko picha kubwa pa Rais John Magufuli akizungumza na wananchi wa Ilonga huko mkoani Songwe, na hii ni hapo jana. Lakini yupo RC Mbeya Albert Chalamila akiwacharaza viboko wanafunzi wa sekondari ya Kiwanja katika wilaya ya Chunya. Lakini chini huku utaweza kuona wataalamu wa Ebola wakiwa kazini na wananchi wa Rwanda nadhani hiki ni kijiji ama, wakimshangilia Rais John Pombe Magufuli. Ndivyo ambavyo gazeti hili limeandika katika kurasa zake za mbele asubuhi ya leo. Gazeti la Uhuru Weekend ni JPM awapa kazi maalum Lukuvi, Mbarawa na Kamwele, atoa neno kwa RC aliyecharaza wanafunzi viboko au nye utomvu wa nidhamu shuleni. Ni habari katika ukurasa wa pili gazeti la Uhuru. Watuhumiwa 90 hujumu uchumi wajisalimisha kwa DPP, ni taarifa katika ukurasa wa 24 gazeti la Uhuru au kweli daima. Mama Maria Nyerere awapa somo vijana matumizi mitandao ya kijamii, ni habari katika ukurasa wa tatu. Ndivyo ambavyo limeweza kuandika gazeti hili katika kurasa zake za mbele. Dr. Bashiru kugawa vitambulisho kwa wenye viti wa mashina 9,000, taarifa katika ukurasa wa tatu. Ndivyo ambavyo limeandika katika upande wa habari picha. Rais John Magufuli akizindua kiwanda cha kukoboa kahawa cha GDM Limited kilichopo huko Mlowo, wilaya ya Mbozi, mkoani Songwe hapo jana, kulia akiwepo mkuu wa mkoa wa Songwe. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa zake za mbele. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, Tundu Lissu Amwaga upupu tena huko Marekani, mabalozi wajipanga kujibu atakayoyaibua. Mwenyewe asema taratibu za rufaa zimekamilika. Ni taarifa katika ukurasa wa 4 gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ambavyo limeandika gazeti hili. Lakini Chadema tutaishangaza dunia urais 2020, ndivyo ambavyo limeandika habari katika ukurasa wa pili gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Walioiba madini ya milioni 900 walipishwa faini ya milioni 200. Ni taarifa katika ukurasa wa 3. Mtazamaji, gazeti hili likionekana hivi. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumamosi, wanaorudisha mabilioni kwa DPP wakesha kotini, madini ya mabilioni yataifishwa, waliokiri walipa mamilioni, Kisutu pekee wafikishwa watuhumiwa zaidi ya 50 kwa mpigo. Ni habari katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumamosi. JPM ampongeza RC kwa kucharaza viboko wanafunzi, atamani waongezewe zaidi, ataka sheria ifanyiwe marekebisho. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili la Mtanzania katika ukurasa wake wa 3 asubuhi hii. Katika upande wa habari picha, mtazamaji, kwa taarifa ya picha nzuri ya Rais Dr. John Magufuli akisalimiana na mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila ambaye amempongeza kwa kuchapa viboko wanafunzi wanaodaiwa kuchoma shule baada ya kuwasili uwanja wa ndege wa Songwe hapo jana. Ndivyo ambavyo limeandika mtazamaji na gazeti hili likionekana hivi asubuhi ya leo. Gazeti la Mwananchi Jumamosi limeandika jinsi msajili anavyoweza kumchomoa Mbowe. Msajili akiridhika kama chama kimekwenda kinyume na sheria kinaweza kuadhibiwa chama au anayekiongoza. Ndivyo ambavyo gazeti hili limeandika katika ukurasa wake wa 4 asubuhi hii. JPM ampongeza RC aliyewacharaza viboko wanafunzi, ni wapi imekuwaje? Ni taarifa katika ukurasa wa pili gazeti la Mwananchi limeweza kuandika hivyo. Lakini katika upande wa vidokezo, Dr. Zaituni bingwa upasuaji pacha walioungana kurekebisha jinsia, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa wake wa 3, mtazamaji. Lakini taarifa hiyo hiyo ya Dr. Zaituni imeweza kujitokeza pia katika kurasa wa mbele wa gazeti la The Citizen, gazeti ambalo linaandika taarifa zake kwa lugha ya Kiingereza. Unaweza kupata nakala yako na ukajua imekuwaje na kwa nini. Taarifa nyingine katika gazeti hili ni kuhusiana na serikali na TPSF, taasisi ya sekta binafsi, watofautiana jambo. Ni habari ambayo unaweza kupata kwa undani wake katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la The Citizen asubuhi ya leo, ndivyo ambavyo limeweza kuandikwa. Lakini katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la The Citizen pia utaweza kufahamu kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Magufuli kuhusiana na kuwatandika viboko wanafunzi. Ndivyo ambavyo limeweza kuandika na likionekana hivi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la The Guardian asubuhi ya leo, gazeti ambalo pia huandika taarifa zake kwa lugha ya Kiingereza, na ni gazeti ambalo pia linakuwa na kurasa nyingi zaidi, taarifa nyingi zimeweza kujirudia. Taarifa kubwa katika gazeti hili ambalo pia huandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza, utaweza kufahamu kilichojiri baada ya wanafunzi wanaotuhumiwa kuchoma mabweni na kucharazwa viboko na mkuu wa mkoa wao. Ni kipi ambacho kimezungumzwa? Ni habari ambayo utaisoma pia kwa undani katika kurasa wa pili wa gazeti hili la The Guardian asubuhi ya leo. Taarifa nyingine katika gazeti hili pia utaweza kuona masuala ya utalii, kitu gani kimejiri, imekuwaje, taarifa ambayo utasoma kwa uzuri pia katika upande wa kurasa wa mbele kwenye gazeti hili la The Guardian asubuhi ya leo. Yako mengi katika upande wa vidokezo, utaweza kusikia jambo hapo kuhusiana na waziri wa mambo ya ndani na namna alivyoweza kuwasimamisha kazi baadhi ya maafisa wa polisi huko Nkasa. Ni habari katika ukurasa wa 3 upande wa vidokezo. Lakini taarifa nyingine unaweza kuona namna gani pia hapo masuala ya dengue yamezungumzwa na iko picha nzuri ya waziri mwenye dhamana ya masuala ya afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Utaisoma kwa undani pia katika gazeti hili ukurasa wake wa mbele.
Taarifa nyingine hapa ni masuala ya afya Muhimbili, na hospitali ya taifa ya Muhimbili hapo na wataalamu kutoka huko Egypt wakiendesha zoezi la upasuaji kwa mtoto hapo jana. Ni zoezi ambalo limefanyika katika hospitali ya taifa Muhimbili tawi lake la Mloganzila, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa zake za mbele na likionekana hivi. Gazeti la Daily News, gazeti ambalo pia huandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Zipo taarifa nyingi. Taarifa kubwa hapa, JPM wasema azungumzia suala la magonjwa ya mlipuko, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili. Utaweza kufahamu undani wa taarifa hii kwa kupata nakala ya gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele. Taarifa nyingine, wapo baadhi ya wananchi wanaendelea kumshangilia Rais Dr. John Pombe Magufuli. Na hii ilitokea wapi? Ilitokea huko Ilonga, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika ukurasa wake wa mbele. Katika upande wa vidokezo, ipo taarifa ambayo nimekusomea pia katika magazeti mengine kuhusiana na hatua aliyochukua waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kangi Lugola kwa maafisa wa polisi. Ni taarifa ambayo utaipata katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Daily News asubuhi ya leo, ikiwa na taarifa nyingine lukuki. Ukiweza kupata nakala yako utaweza kufahamu nani kafanya nini na kwa nini. Na mtazamaji, kuoneshe tu namna ambavyo gazeti hili limeweza kuonekana asubuhi ya leo. Katika nukta hiyo basi tutizame kwa pamoja kilichojiri katika kurasa za nyuma ambazo huandika taarifa zake za kimichezo na burudani. Na moja kwa moja hapa nianze na gazeti la Champion Jumamosi. Utatu huu wa Simba hatari tupu, tizi wanalopiga wapeni tu ubingwa wao, ni taarifa katika ukurasa wa mbele, na nikasema imekuwaje, pata nakala yako. Lakini aliyeipiga Yanga hat-trick, utaweza kufahamu ndani wa taarifa hiyo. Mabosi Yanga washtukia mchezo mchafu, wafanye kikao usiku, ndivyo ambavyo limeandika. Lakini pia utaweza kukiona data za msimu huu, ajibu mechi 3 dakika 161 na mambo mengi yako hapo. Ni taarifa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Champion asubuhi ya leo, mtazamaji, gazeti hili likionekana hivi. Kurasa za nyuma ambazo pia huandika taarifa za kimichezo na burudani katika anga la kimataifa. Taarifa kubwa hapa katika gazeti hili, Klopp badili formation kuivaa Leicester, ni taarifa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion. Kinda Arsenal ampa mtihani Emiri, ni taarifa katika ukurasa wa nyuma pia katika gazeti hili la Champion. Michezo na burudani, ndivyo ambavyo limeweza kuandika. Ipo kauli hapa ya kocha Manchester. Imeandikwa yuko katika wakati mgumu kufuatia matokeo ya juzi ya timu yake kutoka suluhu huko nchini Uholanzi. Ni taarifa ambayo unaweza kusoma kwa undani wake katika taarifa za kimichezo na burudani kurasa zake za nyuma, lakini utaweza kufahamu pia ama masafa gani uweze kusikiliza kupitia Capital Radio Bukoba 95.3, Mwanza 101.2, Musoma 104.4, Arusha 102.1 na mikoa mingine yote ya Tanzania bara. Unaweza ukasoma gazeti hili na ukafahamu utaweza kufungua masafa gani uweze kusikiliza Capital Radio, likionekana hivi katika kurasa zake za nyuma, kurasa wa mbele mtazamaji ikionekana hivi. Gazeti la Nipashe michezo na burudani, sababu sare Yanga yatajwa, kocha ahidi kuanza rasmi ligi kuu kesho dhidi ya Coastal, ndivyo ambavyo limeandika katika ukurasa wake wa nyuma. Simba yaendelea kutamba ligi kuu, ni habari katika ukurasa huu wa nyuma, ndivyo ambavyo limeweza kuandika. Lakini katika anga la kimataifa, michezo na burudani, mshambuliaji wa Arsenal akipambana kumtoa beki wa Standard Liège katika mechi ya kundi F ya ligi UEFA Europa iliyochezwa juzi usiku, Arsenal ambapo Arsenal iliweza kushinda mabao 4-0. Tazamaji, gazeti hili likionekana hivi. Habari Leo michezo na burudani, wachezaji Yanga hawakujituma na nikazungumza hayo. Pata nakala yako utaweza kufahamu. Ni taarifa katika ukurasa wa nyuma. Kuifunga Yanga kwa Pelekwa kumpeleka Stars. Haya sasa, kuifunga Yanga kumpeleka Stars. Habari katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo, michezo na burudani. Haya sasa, timu ya taifa ya Tanzania bara vijana chini ya miaka 20 leo unashuka dimbani kucheza katika mchezo wa fainali mashindano ya CECAFA dhidi ya timu ya Kenya katika uwanja wa shirikisho wa soka huko Uganda. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa wake wa nyuma. Taarifa nyingine katika anga la kimataifa, michezo na burudani, chipukizi ya tupia 2 Arsenal ikishinda 4-0. Habari katika ukurasa wa 22. Mtazamaji, gazeti hili likiwa na muonekano huo hapo. Gazeti la Uhuru michezo na burudani, Kagere Miraji balaa zito ligi kuu bara, habari katika ukurasa wa 23. Ngorongoro fanyeni kweli, habari katika ukurasa wa 23 pia gazeti hili la Uhuru. Lakini Mwadila awaka Yanga ni taarifa katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Uhuru asubuhi ya leo. Lakini katika taarifa nyingine kwenye habari picha, Rais John Magufuli akifurahia wasanii wa kikundi cha ngoma alipowasili uwanja wa ndege wa Songwe kwa mkoani Mbeya hapo jana kabla ya kwenda mkoani Songwe kwa ziara ya kikazi mkoani humo. Tutaweza kuona picha hiyo nzuri pia, ndivyo ambavyo gazeti limeweza kuandika asubuhi ya leo. Tanzania Daima, michezo na burudani. Taarifa kubwa, aliyeitesa Yanga aitwa Stars. Ni nani? Imekuwaje? Pata nakala yako, ni taarifa katika ukurasa wa 19 gazeti la Tanzania Daima, michezo na burudani. Ngorongoro piga hao, habari katika ukurasa wa 19. Tanzania kutupa kete ya mwisho, makete za mwisho Doha hii leo, habari katika ukurasa wa 19 gazeti hili la Tanzania Daima. Miraji na kocha wa Simba wazoa tuzo VPL, ndivyo ambavyo ni habari katika ukurasa wa 19 pia gazeti la Tanzania Daima, michezo na burudani. Katika anga la kimataifa, Liverpool kasi ile ile EPL leo kwa mfumo wa swali, ni habari katika ukurasa wa 18 gazeti hili likionekana hivi. Gazeti la Mtanzania michezo na burudani, Ngorongoro Heroes kumaliza kazi CECAFA hii leo, taarifa katika ukurasa wa 22 ndivyo ambavyo limeandika. Aliyeipiga tatu Yanga aitwa Stars, ni nani, imekuwaje? Ni habari katika ukurasa wa nyuma pia gazeti hili la Mtanzania michezo na burudani. Katika anga la kimataifa, mambo 10 ya kujifunza yaliyotokea ligi ya mabingwa Ulaya wiki hii, habari katika ukurasa wa 21. Mtazamaji, gazeti hili likionekana hivi. Mwananchi michezo na burudani, Ngorongoro yapigania manne fainali CECAFA, habari katika ukurasa wa nyuma gazeti limeandika hivyo. Macho yote kwa Simbu, haya Sule, ambavyo limeweza kuandika habari zake katika ukurasa wa nyuma asubuhi ya leo. Mtazamaji, gazeti hili likiweza kuonekana hivyo. Gazeti la The Citizen michezo na burudani, vijana wachezaji ambao chini ya miaka 20 kutupa karata yao hii leo, Ngorongoro Heroes, ni habari katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la The Citizen, ndivyo ambavyo limeandika taarifa zake katika ukurasa huu wa nyuma. Mtazamaji, kwa nukta hiyo nahitimisha kuletea tu udondozi huo wa magazeti, lakini ukitaka kufahamu undani wa taarifa hizi unaweza ukapata nakala yako ukajua nani kaandika nini na kwa nini. Na nihitimishe basi kuletea udondozi wa magazeti ikiwa ni sehemu ya kwanza kipindi chetu cha Kumekucha, na nikurudishe kwa mwenzangu Richard Steven aweze kutufungia na kutufungulia sehemu ya pili ya kipindi cha Kumekucha. Richard Steven.